Ukiona mashabiki zako wanaandamana na mabango juu, ujue we umeisha.
Na mabango juu
Ina maana wale mashabiki ndio waliobaki wana roho.
kuisha
Machawa wale wanamharibia, wanampunguzia mashabiki bila Diamond kujua. Vile ambavyo wanamtukana Nandy, wakitoka hapo wanamwandama sijui nani, wakitoka hapo wanamwandama tajiri fulani, wanamwandama msanii fulani, wakitoka hapo juzi wametoka kumcharula Gigy Money.
Wale wale.
Kwa sababu hawa watu wote wanaowachokoza wana mashabiki na mashabiki zao wanakasirika kwa hivi vitendo ambavyo Baba Levo, H Baba na Mwijaku wanavyovifanya, na hawa ni machawa wa Diamond. Kwa hiyo wale mashabiki wanajiongeza kabisa kwamba hawa wanachokifanya wametumwa na Diamond. Kwa hiyo mashabiki wanajimega. Wanajimega, wanaona sasa huyu sio mtu tena. Na ndio maana umeona katika yale mabango yaliyonyanyuliwa, kuna bango linasema Diamond punguza machawa. Kuna bango linasema Diamond punguza machawa. Hii yote ni kiu ya mashabiki wa Diamond ambao wana kero, wanaumia, wanaona kila siku Rayvanny anatupa mawe, wanaumia, wanamuona Harmonize kila siku anatupa mawe, mara yuko Marekani, yuko hivi. Hawa mashabiki wanaomnyanyulia mabango wanaondoka muda sio mrefu. Kama Diamond hatofanyia kazi, afukuze machawa wote. Mbona mwanzo Diamond alikuwa anaimba vizuri, hawa machawa hawakuwepo, hawa machawa hawakuwepo, hawa mapua mapua hayakuwepo, hawa mapua mapua hayakuwepo.
Hawa mapua mapua hawa. Hawa mapua mapua hawa.
Unafuatilia PTVTanzania.
Yes, bwana, leo tumeamua tunyapie nyapie bwana location kwa Mr. Pimbi. Wengi mnafahamu kabisa kwamba Mr. Pimbi sasa hivi anatamba kweli kweli kwenye huba huko. Wengi mnamuona jinsi gani unyama ambao Mr. Pimbi anauonesha huko akiwa na mastaa mbalimbali wa Bongo Movie, yupo na kina JB, wakina Jennifer na wengine ambao mnawafahamu wapo kule, wakina Grace Mapunda wapo kule kwenye huba wakiendelea kufanya maunyama yao. Sasa leo ne Mr. Pimbi hapa tupige naye story kidogo, na hii ni baada tu ya mashabiki wa mwanamuziki Diamond Platnumz kuandamana mpaka pale mjengoni Wasafi wakishinikiza ama wakidai kwamba Diamond Platnumz apunguze machawa, lakini pia Diamond Platnumz aachie nyimbo. Mbona nyimbo atoi Diamond Platnumz tangia aachie zile ngoma zake mbili Zuena pamoja na Yatapita. Nikaona hapa ni mcheki Mr. Pimbi. Bwana Mr. Pimbi, kwanza hali gani?
Gudi gudi mzee baba, mambo kama kawa.
Kama kawaida. Naona mzee upo kwenye harakati zako, location mazingira mazuri kweli kweli hivi kama mnavyoona.
Tupo mzigoni tunakimbizana, si unajua. Ili ugali uende kinywani, familia iko nyumbani kule, sisi tunakimbizana hapa, tunaumia hapa.
Okay. Ubaya.
Huba ya moto, huba inawaka moto.
Unatisha kule kwenye uba.
Kwenye huba ni hatari, ni mnyama mmoja hatari sana.
Unafunika mpaka Grace Mapunda. Waigizaji wa Kongo na wafunika tu.
Hamna, siwezi kuwafunika, anaenda nao sawa. Unajua wale wakubwa wetu kwenye kazi, tunaenda nao sawa.
Nasema JB kitambi kikubwa sana hasa kuigiza na chemka, lakini Mr. Pimbi mzee unapita tu popote pale.
JB nimemwambia, nimempa salamu, nimemwambia punguza tumbo hilo. Vinginevyo nitakutoa nduki kweli kweli.
JB.
Nimemwambia usipopunguza hilo tumbo nitakutoa nduki kweli kweli.
Okay.
Yuko anafanya mazoezi. Yaani hata gari kaacha kutembelea, sasa anatembelea baskeli.
We.
Apunguze tumbo tu.
Okay.
Sio mchezo.
Sawa sawa. Vipi lakini maisha ya kula pesa za huba yanasemaje huko?
Au huba ni nzuri. Mimi nikwambie tu sehemu ambayo inalipa Tanzania ama Afrika Mashariki kwa ujumla ni Big One Entertainment kwa bosi Azizi ambaye ndo bosi wa Huba. Yule ndo anayelipa kuliko watu wote unaona hapa Bongo na Afrika Mashariki. Malipo mazuri yako pale. Kwa hiyo ukifika Huba pale mwenyewe ukituona utaona kila mtu amepaki ndinga yake. Yaani watu kila mtu amepaki ndinga. Sometimes tukienda kwenye location ambayo haitoshi inakuwa ni eka eka kwa sababu kila mtu ana ndinga yake. Kwa hiyo ni balaa tupu. Kwa hiyo sisi tunamshukuru sana bosi Azizi, amejitofautisha na maproducer wengine wote. Hana mkono wa bilika. Yeye anafungua pochi, anafungua wallet tu.
Au sio? Ananyoosha tu.
Yeye ananyosha wallet, hana shida Azizi.
Tema mane.
Tema mane tu. Na saizi kuna moto mwingine unakuja. Kuna vyuma vingine viwili vinakuja.
Vyuma gani tena?
Kani mkawa kula hivyo mashabiki wa Huba, tunawaletea Big One inawaletea vyuma vingine viwili vya moto.
Wakina Nigeria nini?
Wewe relax hapo hapo.
Relax, na shabiki naye relax hapo hapo. Vyuma viwili vya moto, Big Entertainment inakuletea. Big One Entertainment hiyo.
One.
Hatari mzee baba.
Tumeona Faima naye ameingia kule. Faima shemeji yako.
Faima ameingia. Sasa hiyo ndio balaa. Mimi nataka niwaambie Watanzania, ingizo la Faima, alafu namna ambavyo Mr. Pimbi nilivyokuwa namchukulia Faima shemeji yangu, nilikuwa nachukulia legelege, nilikuwa namchukulia shemeji yangu hawezi kuigiza. Baba, moto wa Faima kwenye Huba, kwenye tamthilia Huba, niwaambie tu mashabiki wakae mkao wa kula. Moto wa Faima kwenye Huba sio wa kitoto, ni wa mchezo. Kwa kweli Rayvanny ana kazi, ana kazi kubwa. Yule shemeji ana kipaji kikubwa.
Kuigiza
Yaani mimi amefanya vitu mpaka mimi mwenyewe nilikuwa sitarajii. Mimi niwaambie tu mashabiki wa Huba wanaopenda tamthilia na Bongo Movie na movie kwa ujumla, wakae mkao wa kula, wafuatilie Huba. Faima tayari ameshaingia kwenye Huba. Kwa hiyo wakae attention muda wote, wataanza kumuona Faima anaanza zile balaa lake zile. Baba anavaa yule mtoto. Anavaa. Anavaa Rayvanny, sijui jamani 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 Rayvanny. Lakini licha ya Rayvanny analipwa hela nyingi sana na Huba.
Faima.
Hela nyingi sana.
Labda anacheza sini gani? Tupenyezee kidogo za ndani. Anapenda sini gani zile za vitandani zile au inakuwaje?
Sasa Faima wewe unategemea kwamba atapenda penda mambo ya kitandani sijui nini malavidavi, hana malavidavi.
Zile sini zile.
Faima bana humu ni mtoto mmoja mbaya sana. Mimi nitakufungulia yote. Bosi anaweza kanifunga, ila mashabiki wajue kwamba Faima amekuja kwenye tamthilia Huba, anatisha kama ukoma, anatisha kama ukimwi, watu wote wamemuogopa. Mimi nakwambia mimi ni mwigizaji wa miaka mingi, lakini nimemwangalia hivi Faima anaigiza kwa mara ya kwanza nikaogopa.
Tetemeka.
Niliogopa.
Sasa bwana, ndugu yako Mondi, mashabiki wameandamana pale, uliona?
Simba.
Mondi kule mashabiki wameandamana, wasema Mondi bwana, vipi Mondi umekwama wapi? Tuambie mashabiki, sisi tumekuja na mabango.
Dalili ya mvua ni mawingu. Dalili ya mvua ni mawingu.
Kwa hiyo mawingu tayari yameshuka.
Mawingu tayari yameshuka. Mvua kwa Diamond inashuka.
Mambo mazito hayo.
Mambo ni mazito, Diamond mwisho umefika. Ukiona mashabiki zako wanaandamana na mabango juu, ujue wewe umeisha.
Na mabango juu
Ina maana wale mashabiki ndio waliobaki wana roho ya kutamani wewe kuendelea kuwepo, wanakuhimiza kwamba unapotea.
Kushaba.
Diamond, mashabiki wale walivyoandamana na mabango ni ishara tosha kwamba mwisho wako umefika. Ukishaona watu wananyanyua na mabango, ndugu yangu, ukishaona nchi, hata wewe tunafuatilia nchi mbalimbali ambazo hazina hali nzuri ya kisiasa, ukishaona nchi watu raia wanaandamana wananyanyua mabango, ujue kuna shida.
Tatizo hapo.
Sasa Diamond mashabiki wake wamenyanyua mabango.
Na hiyo sika kwamba ni nani? Sika ni kwamba story ya kutunga hiyo.
Sio wa kutunga, wala watu hawajapangwa wala hawajatengenezwa. Isipokuwa wameona msanii wao anazidi kupotea siku hadi siku. Kila kukicha msanii anapotea kabisa kwenye ramani ya muziki. Diamond ndio kupigwa bao mpaka na kina watoto wadogo kina Rema.
Rema kamfunika Mondi.
Rema, Diamond hawezi kusogea kwa Rema.
Rema yule.
Rema huyu bwana mdogo huyu Diamond hawezi kusogea. Kadogo kamemwacha juzi tu. Kakakuta juzi, yeye ni mkongwe. Lakini tayari kadogo kale kamemwacha.
Nimeona pale mashabiki walizungumza, maneno mengi sana baada ya kufika pale mjengoni kwa Diamond Platnumz. Mashabiki wanasema kwamba Diamond punguza machawa. Hii ndo kitu ambacho kinachangia Diamond kuporomoka kimuziki. Hii imekaje kwako?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Hiyo point unayoisema ni sahihi, kwa sababu ujue wale machawa wanachokifanya wanawauzi watu wengi sana. Wanawauzi wasanii wengi sana.
Machawa.
Wanawauzi matajiri wengi sana.
Na wewe ukiwemo kama chawa wa Rayvanny.
Mimi sio chawa.
Nani hasa?
Mimi ni mzee wa fakti, mzee wa busara.
Unajitoa kabisa huko kwenye uchawa.
Mimi sio chawa.
Unawaachia mzigo machawa wengine.
Astaghfirullahi, Mwenyezi Mungu apitishie mbali kabisa.
Unakwepa juu kwa juu.
Yaani Mungu apitishie mbali. Mimi sio chawa. Mimi bana ni mzee wa fakti. Mimi napiga fakti na busara.
Mzee wa kunyoosha.
Mzee wa kunyoosha ndio mimi.
Mzee wa kubeba mafaili.
Mafaili ninayo hapa. Sasa bwana, wale machawa pasipo Diamond kujua, machawa wale wanamharibia, wanampunguzia mashabiki bila Diamond kujua. Vile ambavyo wanamtukana Nandy, Wakitoka hapo wanamwandama sijui nani, wakitoka hapo wanamwandama tajiri fulani, wanamwandama msanii fulani, wakitoka hapo juzi wametoka kumcharula Gigy Money.
Wale wale.
Kwa sababu hawa watu wote wanaowachokoza wana mashabiki, na mashabiki zao wanakasirika kwa hivi vitendo ambavyo Baba Levo, H Baba na Mwijaku wanavyovifanya, na hawa ni machawa wa Diamond. Kwa hiyo wale mashabiki wanajiongeza kabisa kwamba hawa wanachokifanya wametumwa na Diamond. Kwa hiyo mashabiki wanajimega. Wanajimega, wanaona sasa huyu sio mtu tena. Na ndio maana umeona katika yale mabango yaliyonyanyuliwa kuna bango linasema Diamond punguza machawa.
Album.
Mashabiki wameona, sio mimi Mr. Pimbi, sio mtu mwingine, sio mtu mwingine. Mashabiki wameona kuna mabango Diamond punguza machawa, mabango Diamond toa nyimbo, tumesubiri sana. Kuna mabango toa albamu. Hii yote ni kiu ya mashabiki wa Diamond ambao wana kero, wanaumia, wanaona kila siku Rayvanny anatupa mawe, wanaumia, wanamuona Harmonize kila siku anatupa mawe, mara yuko Marekani, yuko hivi. Wanaumia mashabiki wa Diamond.
Wamevumilia wakaona huyu bwana lazima tumwambie, la sivyo tutaondoka sisi, tutahama.
Na Diamond akichelewa, hawa mashabiki wanaomnyanyulia mabango wanaondoka.
Wanaenda wapi sasa?
Wanaenda wapi? Harmonize yupo, Rayvanny yupo. Hawa mashabiki wanaomnyanyulia mabango wanaondoka muda sio mrefu. Kama Diamond hatofanyia kazi, afukuze machawa wote. Mbona mwanzo Diamond alikuwa anaimba vizuri, hawa machawa hawakuwepo? Na Diamond alikuwa anatoboa vizuri kimataifa, hakukuwa kuna masuala ya machawa.
Hawa mapua mapua hawa.
Hawa mapua mapua hayakuwepo.
Pua kubwa hiyo.
Pua kubwa, kitambi, tumbo kubwa, hawakuwepo.
Ni nani huyo?
Unajua wewe, mwingine migurubaja hawakuwepo.
Wewe Mr. Pimbi, na wewe unatamani kumuona Diamond hiki kiatu anakitupilia mbali, avae kiatu kipya.
Mimi kusema na ukweli, natamani kumuona Diamond akifukuza machawa wote, akabaki yeye kama yeye, akafanya mziki wake. Mbona alikuwa anafanya vizuri na alifika mbali.
Mzee nenda kamwambie.
Nenda kamwambie Kitorondo. Mziki wake ulifika mbali. Nuksi na mabalaa yalianza alivyoanza kukaribisha machawa, kwa sababu wale machawa wanatukana watu, wale watu wana mashabiki, wale mashabiki wananuna, wakinuna wanamnunia Diamond, sio hawa machawa. Hiyo ndio shida.
Ni mambo mazito hayo, lakini pia niliona pale Baba Levo alinyamaza, hajasema chochote, ingawa yeye ndio chawa wa Diamond Platnumz. Ingawa yeye ndio chawa wa Diamond Platnumz. Unadhani kwa nini Baba Levo hajasema chochote baada ya mashabiki kuandamana na kwenda pale Wasafi wakiwa wamebebelea mabango wakishinikiza Diamond aachie nyimbo, lakini pia atoe japo album? Maana jamaa aliachia EP ya 4, aliishia kwenye EP, hajaachia album mwaka huu. Sasa kwa nini Baba Levo hajasema chochote? Umetafakari kitu gani?
Baba Levo hawezi kusema kitu kwa sababu akinyanyua mdomo wake kuongea lolote juu ya lile, anazidi kuumbuka kwamba wao machawa wamekuwa ni tatizo. Kwa jambo kama lile, ndio maana umeona Baba Levo machawa wote wamelinyamazia kimya, sababu wanajua wakilishikilia mabango tu wao ugali umeisha pale. Kwa ndio maana umeona wamekaa kimya na hawawezi kuongea kitu chochote. Kazi imebaki kwa Diamond kulifanyia kazi. Wale mashabiki waliobeba mabango ni ishara tosha, ni mawingu, dalili yake ni mvua.
Lakini pia hata huyu kaka wa Diamond Platnumz ambaye ni Romy Jons, DJ huyu alikuwa DJ wa Diamond Platnumz, sasa hivi sio DJ wa Diamond, anafanya harakati zake. Romy Jons anasema kwamba kiukweli Diamond Platnumz sasa hivi ndio muda wako sahihi kabisa wa kuachia ngoma moja ili mambo mengine yaendelee. Unadhani kwa nini Romy Jons naye ameamua kuingilia kati? Na maana kwamba Romy Jons na yeye anawaunga mkono wale mashabiki wa kubeba mabango.
Ndio tafsiri. Tafsiri ni kwamba Romy Jons anawaunga mkono wale watu waliobeba mabango, na sio anawaunga mkono ili mradi tu, anawaunga mkono kwa sababu kamuona ndugu yake sasa hivi amepotea kimziki, hafanyi tena mziki, na kwenye ramani ya mziki anazidi kupotea siku hadi siku.
Lakini yeye Mondi hasemi chochote, amenyamaza. Unadhani kwa nini Mondi hazungumzi kwamba ameshuka ama ameporomoka kwenye mziki?
Hawezi kuzungumza. Hawezi kuzungumza. Huwezi kushuka afu ukatoka front ukasema mimi nimeporomoka au nini. Nadhani yeye mwenyewe atakuwa na mipango yake ama ana stress. Stress zinamwandama, anashindwa hata kufanya kazi. Lakini mimi nimwambie Diamond bado ni msanii, unaweza kufanya kitu na watu wakapokea na kikafanyika. Isipokuwa Diamond azingatie mabango ya wale mashabiki zake. Akarudie upya zile video za wale mabango, wale mashabiki zake waliobeba mabango, apitie ujumbe mmoja baada ya mwingine, kila bango apitie zile jumbe, achanganye na akili yake, afanyie kazi.
Unafuatilia PTV Tanzania